Na kaimu na mkurugenzi, nawapongeza sana kwa kutekeleza kwa vitendo agizo langu la kuhakikisha kwamba tunawapatia wazee wote nchini Tanzania bima ya afya au kadi za vitambulisho vya matibabu bure. Nyie mmejiongeza kwa sababu unajua kadi ile ya bima ya afya tulichokitaka ni kwamba mzee akitaka kwenda kupata huduma kalete barua ya mtendaji wa mtaa, kalete barua ya mwenyekiti wa mtaa. Sasa ni usumbufu, lakini kubwa tunalolitaka ni kadi ya bima ya afya. Hongereni sana, mmenivika nguo mwana wenu, ndugu yenu. Nitakaposimama kukemea wengine, nina nguvu kwamba angalau Tanga kwangu kunafanyika kabla ya kuwasema na kuwakemea wengine. Tumesema katika hospitali na vituo vya afya vyote vya serikali lazima kuwe na dirisha la wazee. Tunaposema dirisha la wazee, kuwe na chumba maalum Ngamiani, Makorora, Pongwe, hospitali ya wilaya hatuna, Bombo, ambapo wazee, mtu yoyote mwenye umri wa miaka 60 na kuendelea atakwenda kukaa hapo badala ya kupanga foleni ndefu. Kwa hiyo narudia tena kusisitiza kuwepo kwa madirisha ya wazee katika hospitali na vituo vya afya vyote vya serikali nchini. Na nitoe rai kwa wananchi kuwapenda na kuwaheshimu wauguzi. Wepesi sana wa kuwalaumu. Sisi wananchi ni wepesi sana wa kuwalaumu wauguzi, lakini mimi waziri mwenye dhamana na wauguzi nataka kuwaeleza Watanzania, wauguzi wengi ni wazuri, wauguzi wengi ni wazuri. Narudia mara ya tatu, wauguzi wengi ni wazuri, lakini wapo wachache ambao sio wazuri na ambao sio waaminifu. Kwa hiyo badala ya kusema wauguzi wa Bombo wabaya, wauguzi wa Ngamiani waovyo, wanadai rushwa, lugha mbaya, niambie muuguzi Ummy Mwalimu wa Ngamiani mbaya, badala ya kuwajumuisha wote. Tunawavunja moyo na tunawakatisha tamaa. Mimi waziri najua mzigo mkubwa wanaobeba. Kazi ya muuguzi, kazi ya wauguzi wanne inafanywa na muuguzi mmoja. Lazima tuzingatie kwamba na wao ni binadamu.
Mimi kwa siku ya leo ambayo tumekabidhiwa hizi kadi za bima ya afya, najisikia vizuri sana kwamba Tanzania sasa hivi tunaiona wazee tunathaminiwa.
Haya, asante. Wakati tunasubiri huo utaratibu, kuna wazee hawawajui watendaji wao.
Tunashukuru sana serikali ya Bwana Mheshimiwa Dr. John Pombe Magufuli pamoja na waziri wetu Ummy Mwalimu anavyotupigania sisi wazee.
Sawa jamani, huu ndio wakati wa kujua huyu ni mtendaji wa wapi, ili utakapotoka hapa ujue unaongozana na nani.
Kwa kweli mimi nina umri wa miaka mingi, karibu sasa nina 68, lakini kupata kitendo kama hiki cha mwaka huu nashukuru sana.
Sawa jamani, watajitambulisha kwa majina tuweze kuwaona. Karibu.
Mwenyezi Mungu awajalie viongozi wetu wote wa serikali hii. Halafu jingine kwamba kama vile waziri alivyosema kwamba nina kadi, nafika pale naambiwa dawa hamna, na yanatokea hasa hasa ukienda hospitali za usiku ambayo dawa hamna. Hilo kitu hicho nataka kikemewe.
Tumelifurahia sana zoezi hili lililotayarishwa na rais wetu John Pombe Magufuli pamoja na waziri wetu Ummy Mwalimu. Tumeshukuru sana wazee wa Tanga na tumeona kwamba serikali yetu ya Tanzania inatujali. Tunawaomba Mungu sisi tulio hapa na wenzetu walio majumbani, inshallah pia wawatekelezee shughuli kama alivyotekelezea sisi na kadi kama alivyotupa sisi na wenzetu tuliopewa.